Wakati Madam Safina anaingia ndani ya ukumbi na anatembea kutafuta meza ya kukaa, ndipo akajikuta akiwa anapita karibu na meza aliyokaa Mariamu na Yusha. Hivyo Madam Safina alimkonyeza Yusha, lakini Yusha alimkazia macho Madam Safina akiashiria kutotaka amkonyeze ikiwa yupo karibu na mke wake. Madam Safina akapita huku akitabasamu, akaenda kukaa katika meza ya tatu kutoka katika meza waliokaa Mariamu na Yusha. Alipofika kwenye meza ile, akaanza kwa kufungua maji na kumimina kwenye glasi, alafu akaanza kunywa huku akimtazama Yusha. Muda huo nje ya ukumbi ikawa Ana na Junior wapo red carpet wanapiga picha. Na baada ya hapo ndipo akaanza kuingia ndani ya ukumbi, ambapo Madam Safina alishtuka kumuona kijana wake Junior akiwa anaingia ndani ya ukumbi na mwanamke asiyemfahamu. Hapo ndipo Madam Safina alipoanza kujiuliza.
Junior jamani. Jamani, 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 huyu mtoto huyu anaingia naye tena kamtolea wapi? Nani nani? Eh? Nadhani labda itakuwa ni kati ya wateja wetu wapya. Hawa watakuwa ndio wateja wapya hivi karibuni kwa hizi siku chache ambazo nilikuwa mimi sijakaa pale. Ila yule anaonekana sio mkubwa sana yule. Nadhani umri wake utakuwa kati ya miaka 40 hadi 47, sio mkubwa kama sisi. Junior?
Junior alipomfikisha Ana katika meza aliyopenda kukaa, ndipo akamuaga na kwenda kukaa katika meza iliyopo Madam Safina. Kabla hata hajakaa vizuri, Madam Safina akamuuliza.
Yule ni mteja wetu ni?
Junior akasema, hapana madam, mimi hata simfahamu. Nimekutana naye pale parking, nikaona gauni linamsumbua, ndo nikataka kumsaidia. Ghafla Madam Safina alipotazama pembeni, akakutana macho kwa macho na Switi Pili, ambapo kila mmoja alimtazama mwenzake kwa dharau, alafu akaendelea na habari zake. Baada ya dakika chache, Switi Pili akaona Chris na Agnes wamenyanyuka kwenye viti vyao, wakaenda kusalimiana na Madam Safina, ndipo akarudi kwenye meza yao. Mara Mr. Salumu akamwambia Switi Pili, sasa mke wangu, hebu ngoja mimi nikakae na mke mwenzako pale, naona amekuwa mpweke sana. Switi Pili akamjibu.
Sawa mume wangu.
Hivyo Mr. Salumu alinyanyuka huku akisema, kama itatokea ukiwa na shida yoyote nitumie message. Sawa baby? Switi Pili akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa, na ndipo Mr. Salumu akaondoka, ambapo mara baada ya kusogea kwenye meza aliyokaa Babra, ghafla alishangaa kuona Babra anamwambia kwa ukali.
He. Naomba utoke hapa. Rudi ulikotoka.
Mr. Salumu akamjibu kwa upole, lakini mke wangu. Kabla hajamaliza kuongea, huku Babra akasema kwa msisitizo,
Salumu, usitaki nifanye mambo ya ajabu hapa mbele za watu. Nimeshakwambia usinisogelee, rudi ulikotoka.
Mr. Salumu alipotoka pale akaamua kurudi alipokaa Switi Pili, huku Babra akizidi kuongea kwa msisitizo.
Unaelewa maana kukwambia urudi ulikotoka eh? Hebu nenda na usijaribu kutaka kunisogelea tena.
Nitakuaibisha. Hey.
Mr. Salumu akarudi kwenye meza aliyokaa Switi Pili na kuanza kumwambia, da, ngoja tu nikae hapa hapa, maana naona mke mwenzako pale amekasirika. Switi Pili akasema.
Nyumba ndogo zina mambo. Sasa kinachomkasirisha yeye pale ni nini? Hebu kaa hapa mume wangu, tulia wala usijali. Nipo kwa ajili yako.
Mara Babla na Yusuf wakaingia mule ukumbini na kwenda kukaa katika meza iliyopo karibu na Switi Pili. Hali ilimfanya Switi Pili amtazame Yusufu kwa umakini, pia akamtazama Junior huku akifikiria.
Hii pati na vijana wazuri. Sio mchezo. Vitoto bado vibichi jamani. Sasa sijui yule alikaa pale ndio mpenzi mpya wa Madam Safina? Ni mzuri jamani. Na yule aliyepita hapa sasa hivi, oh my God. Amenisisimua.
Mara Switi Pili akahisi ameguswa begani, ikabidi ageuke kutazama huku ikiwa kumbe alikuwa Nancy. Hivyo ikabidi Switi Pili asimame na kukumbatiana naye, alafu akasalimiana na Evelyn. Ndipo Nancy na Evelyn wakaenda kukaa katika meza nyingine, huku ikiwa Madam Safina anawatazama Nancy na Switi Pili kwa macho makali ya hasira. Hadi ikabidi Junior amwambie, Madam, hebu achana nao bwana, fanye kama haujawaona. Madam Safina alifyonya na kusema.
Yaani ninavyowaona wale mashetani wawili na hisia hasira kali.
Mara MC akashika kipaza sauti na kuanza kutangaza kuwa sherehe sasa rasmi imefunguliwa, ambapo msanii Ruby alikaribishwa jukwaani kutoa burudani, akifuatiwa na msanii Barnaba ambaye pia na yeye alitumbuiza. Baada ya hapo zoezi la kutoa tuzo likaanza, ambapo walitangaza kipengele cha kampuni bora ya ubunifu wa mitindo. Mshindi ni Mami Designer Company ambayo ni kampuni ya Mariamu. Hivyo Mariamu alinyanyuka akisindikizwa na mume wake Yusha, wakaenda kupokea tuzo. Kisha Mariamu akasogea kwenye kipaza sauti kutoa shukurani, na ndipo akarudi kukaa. Baada ya hapo akatangazwa mshindi wa kipengele cha kampuni bora ya utalii ambayo ni Sweet Traveler Tours inayomilikiwa na Switi Pili pamoja na mume wake Mr. Salum. Hivyo wawili hao walinyanyuka kwenda kupokea tuzo huku wakipigiwa makofi, na kisha ikatangazwa kampuni ya Mahaha Publisher Company kuwa ndio kampuni bora iliyochipukia. Hivyo Evelyn alinyanyuka kwenda kuchukua tuzo na kisha NA Minerals Company kuwa mshindi wa kampuni bora ya madini. Hivyo Nancy na yeye alinyanyuka kwenda kuchukua tuzo yake. Baada ya hapo akakaribishwa mziki wa Banana Zorro na bendi yake, wakaanza kutoa burudani. Hivyo watu wote wakanyanyuka kwenda kucheza, na hapo ndipo Yusufu alipoonana na rafiki yake Gerard. Hivyo wakawa wanacheza mziki pamoja na Glory. Muda huo mwanasheria Alkama anacheza mziki na Hana, huku Yusha akawa anamuaga mke wake kuwa anakwenda Maliwato. Hivyo akamwacha Mariamu akiwa anacheza na Babra. Ikiwa muda huu Agnes amekaa kwenye kiti chake kwa kuwa Chris amemwaga kwamba anakwenda Maliwato. Yusha alipokuwa anatoka Maliwato, Ndipo akakutana na Madam Safina ambaye alishtukia akimsogelea na kumbusu mdomoni, hali iliyomfanya Yusha akasema kwa ukali, Madam Safina, kuna watu ujue hapa wakiniona. Madam Safina akamjibu.
Achana nao, kila mtu yuko busy na mambo yake hapa. And by the way, hongera kwa ushindi wa mke wako.
Yusha akajibu, aya, asante, acha mimi niwahi niende kule basi. Madam Safina akasema.
Jamani baby, si usubiri kidogo, nimekumisi mwenzio. Hivi kwanza lini tutapata muda wa kuwa mimi na wewe ili unipe haki yangu ya penzi?
Yusha akashusha pumzi na kumjibu, okay, usijali, tutaongea vizuri wakati mwingine. Mara Chris na Junior wakafika pale, ndipo Madam Safina akasema.
Ehe, baby, hawa ni watoto wangu walezi, nimewalea mimi mwenyewe hapa mjini. Huyu anaitwa Chris na huyu hapo anaitwa Junior. Alafu Junior na Chris, huyu ndiye yule mtu niliyowaambia, kijana handsome, mwenye roho nzuri, tabia njema, mnyenyekevu na kikubwa kuliko chote, mapenzi ya dhati anayonipatia na furaha. Mama yenu, si mnaniona? Anaitwa Yusha, ndiye baba yenu wa sasa.
Yusha akapeana mkono na Chris pia Junior, huku akionekana kuwa ni mwenye wasiwasi sana. Baada ya hapo alirudi ndani ya ukumbi, wakaketi kwenye viti vyao, na ndipo zoezi la kutoa tuzo likaendelea, ambapo BBR Beauty Product Company ilishinda katika kipengele cha kampuni bora za bidhaa za urembo. Hivyo baba alisindikizwa na Yusha kwenda kuchukua tuzo hiyo. Alafu kipengele cha kampuni bora ya usafirishaji ambacho kampuni ya Madam Safina na kampuni ya Sweet Pili ilikuwa inawania, ila kampuni iliyoshinda ni SP Company ambayo Madam Safina alifyonya kwa kujua kuwa Sweet Pili ndiye anayekwenda kuchukua tuzo ile. Lakini akashangaa kuona mwanamke alinyanyuka, ni yule ambaye alikuwa ameingia na kijana wake Junior ambaye ni Anna, ndiye aliyekwenda kuchukua tuzo ile. Kisha Riz Company inayomilikiwa na Chris ikashinda tuzo ya kampuni bora ya uuzaji wa magari. Baada ya tuzo kuisha, ndipo taratibu za kwenda kuchukua chakula zikaanza, na hapo ndipo Anna na Sweet Pili walipokutana. Hivyo Sweet Pili alimwambia Anna
Oh, wifi, ongera kwa
kabla hajamaliza kuongea, huku Anna akamjibu.
We, ishia hapo hapo tena unikome.
Sweet Pili alishtuka na kutaharuki kumtazama Anna katika hali ya mshangao. Sugar Mama.